Unawashauri nini wale ambao hawana elimu ya kulima hili zao la tikiti kwa uzoefu wako?
Mimi kwa uzoefu wangu na washauri watu ambao hawana uzoefu wa kulima kilimo cha matikiti wajifunze kulima matikiti, kwa sababu kilimo cha matikiti ukibahatisha msimu wa soko ukiuza unapata hela kwa pamoja kuliko vilimo vingine vya kuuza kupata 100 100. Kwa hiyo hiki kilimo kinasaidia hata kwa mambo mengine ya matumizi matumizi, labda kwa mfano mwanafunzi unamlipia ada, ukiuza mara moja unapata hela ile ya kuuza kulipia mwanafunzi ada.
Umesema vilimo vingine havina thamani, kwamba watu wakilima wanauza wanapata 100 100. Ni kilimo gani hicho?
Kilimo kama kilimo cha mfano kama hiki tunavyolima kilimo cha nyanya chungu, bamia, unakuta katika kwenye soko wanakupa hela kidogo kidogo kidogo. Kwa hiyo unakuta ikizi mahitaji yale ya shughuli zile ambazo unakumbana nazo kama kulipia wanafunzi inakuwa ni ngumu sana. Lakini kilimo kama hiki ukipata soko zuri tu kuuza mara moja unakuta inakusaidia ada ya kulipia watoto shule.
Una uzoefu gani sasa, muda gani wa kulima hili zao la tikiti?
Mpaka sasa huu ni mwaka wa pili.
Masharti gani ya kuzingatia ili uweze kulima kitaalamu na uweze kupata mazao yale ambayo yanaweza kuleta tija kama wewe mkulima?
Kitu cha kwanza unatakiwa uandae mbolea. Mbolea hiyo ni mbolea ya kuku